Yaani wewe mwanangu nyewe mnazingua nyie.
Tuzani tena.
Kama waivaga sasa fahamu mtumishi sana wewe mwenetu. Ehe.
Huyu mtumishi Jagere huyu.
Hebu tupeke kisa cha nani, cha nabii nani, Nabii Nuhu, baada ya kuchukua kupakia nini mitumbu, kupakia na vitu, hebu tupe kile kisa, unakijua?
Bwana Yesu asifiwe.
Ah, amina.
Unakijua kile kisa, kile kisa?
Nakijua vizuri sana.
Ehe.
Kabla sijafunua Biblia yangu hapa. Maana mimi kila kitu nimekali ubongoni.
Hebu tuambie, tuambie.
Bwana anasema kwamba kiumbe chote ukionapo hapa duniani kiache kama kilivyo.
Nyoka. Nyoka, nyoka mwache nyoka.
Nyoka kama hajakudhuru usimdhuru.
Una akili kunguni, kunguni.
No, nyoka kwa.
Kunguni.
Akunguni anavizia umelala.
Kunguni kulingana na jinsi mnavyokuwa wachafu manyumbani kwenu ndio maana zinawavizia. Kunguni ndio.
Kwa usimue.
Kunguni usimue.
Acha tamaa, acha tamaa, acha tamaa. Kunguni, kunguni.
Umeona? Huyu ndio yule shetani.
Hapana.
Sema sema wamenona.
Yohana mstari wa huyo ni shetani, achana na hivyo vilivyo nona. Yohana mstari wa 7, mtekelezeni Mungu anachokisema kwenye Biblia.
Hiyo Biblia gani, Biblia gani?
Yohana anasema kwamba kiumbe ambacho hivi vitu vya dunia ni mapito.
Wewe una mafuta.
Mtumishi unazingua bwana.
Dunia mapito bwana, dunia mapito.
I don't want peace.
Yohana mstari wa 7 unasema kwamba,
I want problems always.
Semaje Yohana?
sikiliza Yohana, sikiliza.
Mbona zingua mwanangu wewe?
Endapo mtakamsikiliza Mungu
Mbona zingua babu?
Ah, mtumishi.
mtapata uzima wa milele.
Mbona zingua mwanangu?
Sawa sawa mtumishi, sawa mtumishi.
Sasa sikiliza. Tayari. Huo ni shetani, huo ni shetani.
Dada. Dada.
Shetani.
Dada, samani, samani jamani, samani.
Bye.
Samani jamani.
Dada samani kidogo.
Jamani, Bwana anasema kwamba mfuateni Mungu maana mtaona ufalme wa mbingu. Yohana mstari wa 7 unasema kwamba
Mtumishi, mtumishi. Mtumishi bwana, ni tuheshimiane.
hilo ni pepo kwa jina la Yesu, likemewe pepo kwa jina la
Tuheshimiane bwana mwenye sawa.
Ah, Saguma.
Yesu.
Saguma mwanangu. Nimekuwa.
Kwa jina la Yesu, hilo ni pepo.
Mtumishi, tuheshimiane jamani.
Hilo ni pepo.
Jamani, imeolewa.
Kwa nini kaka mna shida gani?
Sikilizeni. Yohana mstari wa 7 unasema kwamba endapo
Wewe bwana tulia bwana, mnaona nini?
Mtumishi, mtumishi, subiri kwanza mtumishi. Hapa tupo kanisani.
mimi hamwezi mkaniuliza.
Mtumishi, hatupo kanisani hapa.
Sikilizeni.
Subiri kwanza. Jamani, nyinyi mmeolewa?
Neno la Mungu linasema kwamba litapakae dunia nzima. Sasa nyie nashangaa
Mtumishi, mtumishi.
Wewe mkaka mbona mbishi sana? Kwani huyu anaongelea maneno ya Mungu?
Dada, subiri, ni sawa, najua, najua.
Ehe.
sasa watu wametoka zao kanisani mnawafatafata nyuma.
Mtumishi, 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 mtumishi.
Hapana, hapana, hapana.
Mtumishi, mtumishi, mtumishi.
Hicho
Hajaolewa mtumishi, hajaolewa mtumishi.
Sikilize kwanza mtumishi anasemaje.
Mimi si hamjaolewa, si hamjaolewa, nimeolewa.
hilo ni pepo.
Sawa, hata kama sijaolewa lakini sikilize mtumishi anasemaje.
Hapa nina Bible hapa. Kila kitu kipo huko.
Mtumishi gani kanywa kiduku bwana
Sasa nyie
Sasa
Mtumishi we nini?
sikilizeni sasa.
Mtumishi we nini mtumishi?
bwana tuharibia babu.
Nini umeolewa dada, umeolewa?
Sikilizeni.
Hatujaolewa.
Sasa si ndio utaona tuoe?
Sasa bwana Saguma, mimi nakuwa namtaka yule dada yule.
Hapana.
Chukua na shida, mchukue.
Sasa
Dada.
hilo ni pepo, hilo ni pepo. Na tena pepo.
Mtumishi, mbona unaharibu mwanangu wewe mtumishi?
Mtumishi, mtumishi, mtumishi vipi? Jamani. Hivi
Acheni tamaa.
na familia.
Sikuwa serious.